Arubude. Sema shida yako.
Mganga, mimi ni dereva malori. Sasa nilikuwa nimesafiri nimeenda ugaibuni. Nimerudi nimekuta mke wangu ni mjamzito na nina uhakika ile mimba sio yangu. Naomba unisaidie kama inawezekana, mwenye ile mimba imrudie na aje nyumbani ajilete. Naomba unisaidie sana mganga kama inawezekana.
Limeisha.
Oho, mtaalamu.
Inakuwaje kiongozi?
Vipi tena na mandimu? Shwari.
Ndugu yangu wewe acha tunasikia kichefuchefu. Yaani iko hivi ndugu yangu nisizunguke sana. Laiti kama ningejua majina ulionitajia pale kilingeni ni ya mkeo, wallahi tena mimi ningekupa dawa za uongo. Iko hivi ndugu yangu, moja kwa moja bila ubishi tunyoke kwenye straight line. Hii mimba mimi ndo nilimpa mke wako. Yalivyo nikute imebidi tu nijilete ndugu yangu.
Kwa wewe ndio ulikuwa unatembea na mke wangu, si ndio?
Hakuna muda naye mke wako alikuwa anatembea na mimi.
Flora. Njoo. Unamjua? Asema.
Ananijua huyu. Yaani kifupi tunajua nani kwa hivi ndugu yangu. Tayari mimba mimi ninayo nimeshajileta. Kwa hiyo ninachokiomba hapa, wewe ndo tulifanya dawa. Kwa hiyo wewe ndo msaada wangu. Natakiwa tuende kwa mganga mwingine tukafanye dawa. Mimi ni mganga sijigangi ndugu yangu.
Wewe mama yako kama imekushinda, nenda kapeleke huko kwenye kwenu.
Bro. Bro, sasa mimi nitazalia wapi bwana naye? Bro, mimi sina pa kuzalia bwana. Mtoto akizaliwa ataniita mama ndugu yangu, atanyonya wapi ndugu yangu? Bro, au unataka mtoto azaliwe na malezi ya mzazi mmoja ndugu yangu? Nasikia uchungu na saa baba, ngoja uone.